Eti siku hizi thamani za watu zimegeuka, watu wakiwa wamekufa. Watu wakifa ndio unaanza kuona watu wanawaposti na maneno umeandika hapa, mama tulikupenda sana. Mbona hatujawahi kukuona unamposti akiwa hai? Halo? Watu wanaambiwa, hey, jamani, mtu anatoa usia hadi analia, unajua baba yangu nilikuwa nampenda sana. Kama ni pasta hapa, pasta wetu tulikuwa tunampenda sana. Ila hujawahi kumwambia hilo neno nakupenda akiwa hai. Halo? Kuna watu wiki nzima kwake hajawahi kutoa neno nakupenda kwa mtu yoyote. Yaani akitoa neno yani fulani namchukia, ndio maneno yanayotoka. Yaani neno linalotoka nakupenda halijawahi kutoka kwa mzazi kwenda kwa mtoto, hajawahi wiki nzima. Na hapa yupo ana Biblia yake kubwa, hajawahi hata kumwambia mtoto wake wa kuzaa nakupenda. Atamwambia pastor, atamwambia muumini? Mtoto wake wa kuzaa mwenyewe hajawahi kumwambia nakupenda. Mama yake mzazi hajawahi kumwambia nakupenda. Baba yake mzazi hajawahi kumwambia nakupenda. Mke wake, mme wake hajawahi kumwambia nakupenda. Wiki nzima hujamwambia mme wako, mke wako nakupenda. Utamwambia mshiriki? Utaleta upendo kanisani? Mke wako wa ndoa hujamwambia wiki nzima nakupenda. Ambao huo ni mwili wako, eti mwili wako. Utasema pastor, kwani lazima umwambie Bwana hayo mambo ya ujana ujana hayo? Hayo mambo ya ujana ujana. Upendo kwa vitendo. Nikwambie, Mungu hakutenda, Mungu alisema na vikawa. Haleluya. Eti upendo kwa vitendo. Kila kitu kinaanzaga na maneno. Mungu mwenyewe aliumba vitu kwa maneno, na iwe nuru ikawa, na kupenda. Haleluya. Kwani mlipatana kwa vitendo? Si mlikutana mkakubaliana Bwana nakupenda? Hakuna watu waliokutana kwa vitendo bwana. Watu walikubaliana kwa nini? Kwa mazungumzo. Yaani kung'ang'ania kukaa hapo. Naona nimeng'ang'ania kukaa hapo. Maana yake ni nini? Mchana wa leo mwambie mme wako nakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mke wako nakupenda. Haleluya. Waambie watoto wako nakupenda. Waambie wazazi wako nakupenda. Halafu kwa viongozi wa kiroho hapa unakuja, unajua mchungaji unanibariki sana. Unanibariki sana, ubarikiwe. Kama hujawahi kumwambia mke wako, mme wako, mtoto wako, mshiriki mwenzio ubarikiwe, hiyo baraka yako siipokei. Muite mke wako, mme wako, mwambie ubarikiwe mke wangu, ubarikiwe mme wangu, ubarikiwe mtoto wangu. Haleluya. Ubarikiwe baba na mama yangu. Haleluya. Paulo akamkimbilia Eutiko, akamkumbatia, akamshika. Oh, nampenda Paulo. Paulo hakumuona tu Eutiko, alimkumbatia. Oh, kumbe Eutiko inawezekana alilala kwa sababu hakuwahi kukumbatiwa. Akasema huyu mnayemuona amekufa, hajafa. Bwana Yesu asifiwe. Amekufa kwa sababu hamjawahi kumkumbatia, lakini kwa sababu amekumbatiwa hajafa. Niwaambie, zile biashara mnazoziona zimekufa ni kwa sababu zijawahi kukumbatiwa. Zikikumbatiwa kwa mapenzi hazijafa. Yule ambaye unamuona ameshindikana, unasema huyu amekufa, huyu alishakufa kiroho. Hajakumbatiwa. Akikumbatiwa hajafa. Maana ya kukumbatia, hauwezi ukakumbatia kitu ambacho hukipendi. Halo? Utasema, mbona Yuda alimbusu Yesu? Yuda alikuwa anampenda Yesu. Maana alijua lile ni dili. Ndio maana baada ya hapo alirudisha vile visadaka wapi? Kanisani. Akamkumbatia, akamweka karibu. Mzee, hebu njoo mara moja, njoo, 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 njoo mara moja. Akamkumbatia. Haleluya.
Amen.
Akasema huyu uzima uko ndani yake.
Amen.
Kama makumbatio haya yangekaa kwa wadhambi, uzima ungekuwa ndani yao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama makumbatio haya yangekaa kwa watu ambao wanatukosea, Uzima ungekaa ndani yao.
Amen.
Nikwambie, silaha kubwa ya kumfanya mtu akawa bora zaidi ni kumwonyesha upendo.
Amen.
Asante.
Shukrani.
Umkumbatie mke wako leo. Amen. Eutiko akawa hai. Hivi naongea na watu jamani. Eutiko akawa hai. Mungu ana uwezo wa kurudisha vilivyokufa kuwa hai. Mungu ana uwezo wa kurudisha kazi iliyokufa ikawa hai. Mungu ana uwezo wa kurudisha mahusiano yaliyokufa yakawa hai. Mungu ana uwezo wa kurudisha ndoa iliyokufa ikawa hai. Mungu ana uwezo wa kurudisha mdhambi akawa mtakatifu.